Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana. Ni siku ya kupendeza. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku ya unabii namba 6. Wewe unayeandika, andika nabii namba 6. Kisoma kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Mungu siku zote kabla ya jambo lolote huwa anapenda kutoa taarifa. Anapenda kutuma mjumbe. Mimi ni mjumbe, mtu wa Mungu Eliya. Nimekuletea ujumbe. Imetupasa turudi magotini. Imetupasa kuomba. Kama tusipoomba, nabii namba 6 hiyo, kama tusipoomba, mauaji ya kiolelaolela yatakuwa mengi sana. Na sio tu kwa bara la Afrika, bali ni kwa dunia nzima. Mauaji ya olelaolela yatakuwa ni mengi sana kama tusipoomba kwa kumaanisha. Sisi wateule wa Mungu, sisi walinzi wa familia, walinzi wa mataifa, walinzi wa taifa, walinzi wa dunia, walinzi wa serikali, walinzi wa kazi za Mungu, imetupasa kumkumbusha Mungu wakati wote atupe zawadi ya uzima, atutenge na mauaji. Nitasoma kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 21. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nena, Bwana Mungu asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba na kama konzi ya ngano nyuma yake. Avunaye wala hapana mtu akusanya, wala hapana mtu atakayekusanya. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Kuna matajiri wanasema mimi nikiugua nitakwenda India. Ngoja nikwambie, hata huko India kifo kipo. Rudi magotini, tumuombe Mungu. Hezekia alipougua aligeukia ukuta, akalia, akamkumbusha Bwana. Ni wakati wa kutenda mema, ni wakati wa kumkumbusha Bwana, ni wakati wa kuwaweka watu wetu kwa Bwana. Biblia inasema Bwana atakuokoa na watu wa nyumbani mwako. Mungu akakutenge na mauti. Inamisha kichwa chako nikuombee. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ni siku nyingine tena uloifanya wewe ya 2024 mwezi wa 8 tarehe 18. Baba, umenipa unabii niseme kwa ajili ya 2025 kwamba mauaji ya kiholela holela kama tusipoomba. Baba, mimi na watu wangu, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na mtu huyu anayenitazama, mimi na mtu huyu anayenisikiliza, mimi na mtu huyu anayeniamini, Baba, tunasogea kwako. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Baba wa milele, mfalme mkuu, Yesu Kristo, Baba, ninakuhimidi na kutukuza, ninakuhimidi na kutukuza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninaomba rehema, ninaomba huruma, ninaomba fadhili zako, ninaomba ukuu wako, ninaomba uweza wako. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Baba, tuweke mbali na kuonewa. Wewe unasema unatusamehe maovu yetu yote, unatuponya magonjwa yetu yote, unaukomboa uhai wetu na kaburi, unatutia taji ya fadhili na rehema. Yesu Kristo, Baba wa utukufu, ninaomba umsaidie mtu huyu. Tuweke mbali na kuonewa na nguvu zote za kifo. Tuweke mbali na kuonewa na nguvu zote za magonjwa. Tuweke mbali na kuonewa na nguvu zote za mauti. Baba milele, mfalme mkuu, saidia baba huyu, saidia mama huyu, saidia mzee huyu, saidia bibi huyu, saidia binti huyu, saidia mtoto huyu, saidia kijana huyu, maana bila wewe hawezi chochote. Kristo Yesu, kisima cha maji ya uzima, ninakutukuza e Bwana, ninakuhimidi e Mfalme, ninakuinua Baba yangu. Ninaomba rehema e Bwana kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya bara langu. Ninaomba rehema zako e Bwana Mungu, tunaomba utuhurumie Baba, tunaomba utuwekee uzima tena Baba, usituondolee uhai tena Baba, usitutie katika nia za adui, wala usiwafurahishe watesi wetu, bali mkono wako Mungu, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza. Ulimpa zawadi Danieli kwenye tundu la simba, ulimpa zawadi Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto.
Baba, endelea kutupa zawadi ya uzima, endelea kutupa zawadi ya uzima. Usitutie katika nia ya kisukari, ya presha, ya TB, ya ukimwi, ya kansa, ya magonjwa ya kila aina. Baba, utusaidie kwa rehema zako Yesu Kristo, kwa huruma zako, kwa fadhili zako. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi. Baba mtakatifu Israeli Yesu Kristo, tazama mtu huyu, mauti inamsukuma sana ili anguke. Baba mshike, Baba mshike, maana umesema katika neno lako hatutakufa bali tutaishi na tutasimulia matendo makuu ya kwako, e Mungu wa Eliya. Wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Moto wako Yesu Kristo ukaingie ndani ya miili yetu, ukaondoe maradhi, ukaondoe udhaifu, ukaondoe magonjwa. Kristo Yesu, wewe uliyekufa, wewe uliyesulubiwa, wewe uliyeteswa, mwili wako uliharibiwa kwa ajili yetu. Baba utukufu, muumba mbingu na nchi, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni chanzo cha kila kitu. Ninakuhimidi e Bwana kwa ajili ya siku njema ya leo uliifanya na kuijua e Bwana Mungu mwaminifu Yesu Kristo, maana umesema kama tusipoomba mauaji ya kiholela e Bwana Mungu mwaminifu, ficha watu wangu, ficha watu wetu, ficha taifa letu, ficha bara letu, ficha dunia Bwana, ficha watoto wako, ficha wateule wako, Mungu mwaminifu Yesu Kristo. Baba, ulimwokoa Rutu na watoto wake. Baba, tuokoe na sisi e Bwana. Mwokoe mtu huyu na watu wa nyumbani mwake. Usimwache wala usimpungukie. Usimtie katika nia za dua, usitofreshe watesi wake. Tazama ameweka mauti mbele yake Bwana. Tazama anangoja tarehe ifike ili afe. Tarehe ifike ili wampelekee ugonjwa. Saidia mtu huyu Yesu. Maana umesema kila silaha itakayofanyika juu yetu itafanikiwa. Baba, silaha zote za mauti ninaziharibu kwa jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa. Baba, tazama kuna madhabahu imejengwa kwa ajili ya kuangamiza mtu huyu. Kuna kafara imetolewa kwa ajili ya kumwangamiza mtu huyu. Kristo Yesu ile sadaka ya Mungu. Kristo Yesu ile sadaka takatifu ya Mungu. Kristo Yesu ile sadaka takatifu ya Mungu. Wewe ndiye kafara ya Mungu. Mwana kondoo aliyechinjwa kamnunulia Mungu watu. Kwa damu yako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa wema wako Yesu Kristo, uliye mwombezi, Roho Mtakatifu msaidizi wetu, tusaidie Baba. Usitutoe katika hii miili, usitutoe katika hii miili Baba. Mtu huyu usimtoe katika huo mwili. Endelea kumpa zawadi ya uhai, endelea kunipa zawadi ya uzima. Baba Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, rehema ni za kwako, huruma ni za kwako. Tunakuhitaji Yesu. Tega sikio lako na usikie, fumba macho yako na utazame. Baba mwaminifu Yesu Kristo, ninaomba rehema kwa ajili ya taifa langu, ninaomba rehema kwa ajili ya watu wangu. Baba mwaminifu Yesu Kristo, Mungu nirehemu sasa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi ya Mungu peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuona haki unenapo na kuwa safi utapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama pendezo na kweli iliyo moyoni, na utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, unioshe kwa damu yako Yesu Kristo, nami nitakuwa mweupe, nami nitakuwa safi. Baba mwaminifu Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima, kwako ninajileta, kwako ninajileta, moyo wangu wazi. Ninakuhitaji Baba, ninakuhitaji Mungu, ninakulingana Baba, ninamimina moyo wangu kwako Baba milele, mfalme mkuu. Ninaomba utuhurumie watoto wako, ninaomba utupe zawadi ya uzima tena, usitoe katika Bwana, usitoe tukatekwa Baba, usitoe tukanaswa, magonjwa asituweze, matatizo yasituweze. Baba, kwako ninasogea, kwako Baba. Ukumwacha Petro maji yamwangamize, ulimshika Petro, nami Mungu ninanyosha mkono wangu. Baba, ninaomba unishike mimi na watu wangu, shika mimi na watoto wangu wa kiroho na wa kimwili. Amani, amani kwa walio mbali, amani, amani kwa walio karibu. Ninakutukuza kwa ajili ya viongozi, ninakutukuza kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya wateule wako. Baba mwaminifu Yesu Kristo, Baba wa milele, mfalme mkuu. Baba, wasio haki wakitawala, binadamu hujificha. Asiye haki akifa, wenye haki hufurahi. Baba mwaminifu, Mungu wa mbingu na nchi, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakusifu. Uhimidiwe juu mbinguni, duniani ipo amani kwa tuliochagua na kualizia. Tunapokea zawadi ya uzima kile utapo leo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amina.